Sababu kuna wale wamesoma sana, wengine hawajasoma, wengine walitoka familia nzuri ambazo walikuta mambo iko sawa, wengine tumeng'ang'ana kutoka zero mpaka mahali tuko.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
So saa ingine unakuta maisha hamwezi toshanisha kimali, kivitu, lakini ndani yetu kama tumeokoka sisi wote tumetoshana.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio.
So hakufai kukuwa na utofauti.
Mhm.
Utajiri wako ni wa ile kitu uko nayo.
Mhm. Ndio.
Kama mtu ako na 100 na ndio kabisa anaweza kutoa, anatoa.
Mhm.
Kama mwingine amebarikiwa na mamilioni na anaweza toa hata milioni 1 ama maelfu ya mapesa, ni sawa, hiyo ndio level yake, key status ya hapa duniani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
So hakufai kuwa na ubaguzi ama mtu kufeel kwa sababu sina mingi kama yule, na hiyo spirit of competition, which is very bad, spirit of competition.
Ndio. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Unaona watu wana compete, hata nishaona places ambao wana compete, nani anatoa mingi, mwingine hata anaweza kopa to prove a point.
Ndio.
But we are not here to prove a point, we are here to serve God.
Mm. Mm.
So in Graceland City Church we equalize everyone.
Mhm. Mhm.
If it is time to give, we give.
Mhm.
Naambia kila mtu atoe kulingana as you have been blessed and as you have purposed in your heart, as he purposed in his heart, let him give.
Ndio. Mhm. Mhm. Yes.
Vile mtu yeye mwenyewe, nimeamua leo natoa 5,000, hiyo ndio niliamua.
Mhm. Mhm.
Na sifai kuruhusu tena kusukumiliwa kutoa ile ambayo sikuwa nimepanga, kwa sababu pia kuna mipangilio na uko na budget kama mtu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Nimeonanga hata wamama wengine ambaye alipewa shopping, pesa ya shopping na bwanake, lakini kwa sababu kuna competition kwa kanisa, anakuja anatoa pesa ya shopping, baadaye inakuwa shida kwa nyumba, no, vitu kama hizo.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio.
So wewe unakuja unafurahisha watu hapa, unafurahisha mchungaji wako, unaonekana umetoa sana, umejitolea sana, lakini nyumbani kunachomeka.
Mhm. Ndio.
Lakini ukikuwa umeamua hii ndio niko nayo, na hiyo utoe, of course kwa ukarimu na upendo, vile Mungu alitoa Yesu Kristo kwa upendo, for God so loved the world that he gave.
Mhm. Ndio. Mhm. Yes.
So everything we do tunafanya kwa upendo, na ukikuwa hivyo inakuwa rahisi sana, na unakuta kila mtu ako na kutosheleka.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Ndio.
Yes.
Some of the challenges zenye umepitia kama mchungaji ama kama mtumishi, kukuza kanisa lako ama kuhakikisha kwamba kanisa limekuwa kufika mahali sasa imefika na mahali wewe unaonelea maono yako inataka Graceland City Church isimame. Najua wengi wanaoanza utumishi, kuna wale wanaanza wanaona hapa sitaendelea kupita hapa, yale matarajio nilikuwa nayo hayafikiki, na mtu ana give up. Nini imeku keep going?
One of the things ambayo imenipatia niendelee, number one, ninapenda Mungu mimi.
Mhm.
Napenda Mungu, na pia lazima ukuwe na uvumilivu.
Mhm. Ndio.
Injili sio ya watu ambao ni wadhaifu.
Mm.
Mtu mdhaifu hauwezi toboa, kwa sababu kuna wakati majaribu inakuja, changamoto, hata unakosa.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kuna wakati watu wanakugeuka, watu ambao umetembea nao, wengine umesaidia, umewasupport.
Mhm. Ndio.
Nimefanya hivyo cases mingi sana, na siku moja huyo mtu anakugeuka, hata anaenda akikuongea vibaya.
Mhm. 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 Ndio.
So uvumilivu lazima ukuwe nao, lazima ukuwe na kitu inaitwa perseverance, na long suffering, ili uweze kuhubiri Injili.
Aha. Mhm. Yes. Mhm.
Hiyo ndio Yesu alifanya.
Ndio.
Kama akina Paulo walikuwa wanapigwa, wanateswa, wanawekwa kwa magereza, lakini wanaendelea.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Hizo vitu bado ziko leo.
Mhm.
Utateswa, utaongelelewa vibaya, persecutions zitakuja.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ya, maandiko inasema yeyote ambaye ataacha baba na mama, ndugu na dada hapa duniani atapata reward 100 na kwa ile pamoja na persecution.
Ndio. Mhm. Ndio.
Persecution itakuwa. So mtu yeyote ambaye hataki persecution asiingie kwa injili.
Mhm. Mhm.
You will be persecuted.
Mhm. Yes.
Hata leo utakuwa mtu anaweza ongea kitu kibaya tu, hata kwa social media ukute tu mtu amekutukana, ameongea vitu hazifai.
Aha. Mhm. Yes. Mhm.
Kwa interview kama hii, kuna mtu tu anaweza ona interview aende pale aandike kitu.
Ndio. Mm.
Those are part of persecutions.
Mm.
Kuna wengine watakugeuka na waongee.
Mhm.
Kanisa, mi nimeona watu wakitoka sana,
Aha. Kwa kanisa lako.
yes, na wanaenda wakikuongea vibaya, na some of those people ni watu umesaidia, ni watu umesimama nao wakati walikuwa kwa mashida sana, wanakupigia simu hata usiku, asubuhi wanakutumia messages, simama na mimi.
Aha. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Wengine una sacrifice, unaenda hata kwao nyumbani, wengine unaenda shule za watoto wao kusimama na wao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati huo mtu tu atafika mahali na atafute ka reason, na because we are also human beings, tunaweza kuwa na weaknesses.
Mm. Mhm. Ndio.
Inaweza kuwa weak, naweza ongea kitu ambayo maybe haija resonate na yeye, naona Hiyo kamoja anasahau every other thing.
Mhm. Ndio. Mm.
Anaamuka, anakuongelelea vibaya, anakusengenya, wengine hata wanaweza kukutafutia makesi, vitu kama hizo tumeziona.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
So kama hauna uvumilivu na hauna roho kubwa, hauwezi fanya hii kazi ya Mungu.
Ndio. Mhm. Ndio.
So hiyo ndio mimi Mungu imenisaidia.
Aha.
Yes.
Tukianza pale Apostle, ulisema kwamba uko na event uko nayo ya Thanksgiving tarehe 5 mwezi wa 4. Hii event ni ya nini?
Hii event number one ya Thanksgiving, kwa sababu kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu.
Mhm. Mhm.
Nimepitia changamoto sana kutoka wakati nimeanza hii kanisa la hapa Graceland City hapa Nairobi, kwa sababu nilikuja kutoka Nakuru peke yangu.
Mhm.
That time sikuwa na mke, na nikapambana peke yangu, nikafanya kazi kujenga kwanza ile ambayo unategemea wewe mfuko wako, hata ukiambia marafiki wanakuepa, lakini unapambana na Mungu akakuwa mwaminifu.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.